Huku mvua kubwa ikiendelea kunya maeneo tofauti humu nchini, wakazi wa Ngorika kaunti ya Nyandarua sasa wanaitaka serikali ya kaunti hiyo kutilia maanani maendeleo, kwani barabara zimekuwa kero. Wakulima katika eneo hilo hawana budi ila kutazama mazao yao yakioza shambani. Hii hapa taarifa kamili katika mseto wa habari.
Some kabisa.
Wakazi wa Ngorika kaunti ya Nyandarua wananyoosha kidole cha lawama kwa serikali ya kaunti kutokana na kile wanachosema ni kutelekeza jukumu lao la kufanya maendeleo katika eneo hilo. Wakazi hao wamesisitiza kuwa hadi sasa hawajaelewa maana na umuhimu wa ugatuzi, kwani viongozi wao wanatumia muda mwingi kufanya siasa badala ya maendeleo.
Sasa shida yetu hapa ni mambo ya barabara. Kwanza kama msimu huu wa mvua kuna kuwaga kubaya sana. Sisi tunafanya kazi ya broker ya viazi na huku mashamba ya huku ni productive sana. Tunawaomba gavana wetu, MCA na also Bwana Kiaraho.
Hata baada ya miaka 6 ya ugatuzi, eneo hili limesalia gizani, kwani umeme haupo na barabara zinasalia kuwa kero. Mburu Kiogora, ambaye ni mfanyabiashara katika eneo hili, anasema kuwa licha ya eneo hili kuwa lenye rutuba, barabara mbovu zimefanya mazao kuozea shambani.
Sasa shida yetu sisi hapa ni barabara. Tunalima viazi inapotelea kwa mashamba sababu hakuna mamboga, imepotea yote. Sasa hata ng'ombe zimekataa kukula mboga sababu hata ni mingi zaidi.
Hali hii imekuwa mbaya zaidi haswa nyakati hizi ambazo mvua kubwa inashuhudiwa katika maeneo tofauti humu nchini. Na kwingineko, kaunti ya Kisii imeanza mpango wa kukata miti aina ya mikatalusi inayomea karibu na mito. Miti hiyo hutumia maji mengi na hivyo hukausha mito. Gavana wa Kisii James Ongwae amesema kuwa katika juhudi za kuendeleza biashara ya kutunza mazingira, vijana wanapaswa kupanda miti inayotunza mazingira. Shughuli ya kukata miti hiyo iliidhinishwa na bunge la kaunti.
County Assembly yangu walikutana wakati tuliongea na hao, na pia wakapitisha sheria ya kusema kwamba tuangalie hii eucalyptus trees. Tuko na sheria sasa. Leonard, ndio hiyo nimesikia vizuri sana. I'm very happy, County Commissioner, that you have come to join us. Serikali kuu na hii serikali ndogo ya hapa chini ni kitu moja.
Na huku hayo yakijiri, viongozi wa bonde la Ufa wameapa kuandamana kuhusu mpango wa serikali wa kufurusha watu katika msitu wa Mau katika miji yote katika eneo hilo na kutatiza usafiri wiki 2 zijazo hadi pale matakwa yao yatatimizwa. Wakiongozwa na gavana wa Nandi Stephen Sang, viongozi hao wakizungumza katika mazishi ya Eli Sigilai ambaye alikuwa kiongozi wa jamii ya Talai, waliwarai wakazi wa Mau kutokubali haki zao kukiukwa kwa njia yoyote ile. Aidha, kwa upande wake gavana wa Kericho Paul Chepkwony alimwomba rais kusitisha shughuli ya kufurusha takriban wakazi 60,000 kwani itasababisha matatizo mengi.
And I appeal to the president. I make a humble plea to him that what is about to happen in the Mau, where more than 60,000 families will be evicted, will usher in humanitarian crisis never witnessed in this country.
Haya yanajiri huku serikali kuu ikisisitiza kuwa tarehe ya kuondoka katika msitu wa Mau itasalia kuwa tarehe 31 mwezi huu wa Oktoba. Warushi Mubengi, KUTV, Nairobi.